Mwana Has_Billion straight mpaka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Mwijaku Mwijakue, Mtanzania pekee mwenye uwezo wa kubisha ukweli na bado ukaendelea kusikiliza. Nikupe story moja tu kuhusiana na video mpya ya Wonder ambayo DiamondPlatnumz ameiachia siku ya leo, na imekuwa ni moja kati ya hit song ambazo zimetengeneza kidogo historia ya aina yake. Nadhani kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama kuanzia mazingira ya nchini Nigeria, lakini pia namna production ilivyofanyika, ubunifu ulivyofanyika, 99% ya mashabiki wa Chibu wote wamepongeza, wakasema yes my boy, umefanya kitu kikali sana. Lakini ukija kwa Mwijaku mzee wa Mwambino, kama kawaida yake hutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ameponda akaponda na akaponda tena, akasema Mwambino ameferi kutengeneza kazi inayostahili. Nadhani wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona basi mnajua ni nini ambacho alikuwa amekiandika. Lakini kwa wale ambao hawajapata fursa kabisa kuweza kusoma ambacho alikiandika, naomba nikusomea alichokiandika. Aliandika hivi: Mwambino, naona umeenda BBC unazungumzia vibaya wa Tanzania na tuzo zetu pamoja na utamaduni wetu wa kupendana. Halafu kesho unaamka unatangaza utamaduni ambao sio utamaduni wa Kitanzania. Mwambino, Mwambino, Mwambino. Na kueleza ukweli, ulichokifanya sio poa. Akimaanisha kwamba kilichofanyika kwenye video kama ambavyo pia umepata nafasi ya kuweza kujionea, basi hakiko poa. Of course najua umetazama uchambuzi ambao tulikuwa tushausogeza kwa ajili yako. Moja kati ya chambuzi ambazo zilikuwa zinaelezea namna ambavyo video imeshutiwa, mazingira, mapokezi, mpaka this time around namna ambavyo pia imefanikiwa kuweza kuwa na watu wengi. Nadhani wewe ni miongoni mwa wale ambao walifanikiwa. Kwa upande wa Mwijaku hajakubaliana kabisa na kilichofanyika. Anakuambia hivi: yaani unaamka unatangaza utamaduni wa Kinigeria, shame on you. Halafu kesho unalegeza mdomo eti we mzalendo. Nikusikie tena. Noma sana. Anasema hivi, basi ungechagua siku nyingine ya kuwa Mnigeria kabisa, au sio? Na sio tarehe 18, siku adhimu ya Royetua. Bwana anaongea vitu vingi sana, lakini najua kwa wale ambao amepata time ya kuweza kusikiliza kile ambacho nimekizungumzia kwa Mwijaku ambacho alikuwa amekizungumza, nadhani mtakuwa mmemuelewa. Je, ni kweli Mwijaku anachokimaanisha Diamond amekosea kutengeneza Wonders ikiwa na mazingira ya Nigeria? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia naomba nikuachie na hii hapa.
Ah, no, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Roja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani anatuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Marioo eti kina Elewa na kina Ruby na kina Nteseke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unajua? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalia Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona sura yake hii kupata mademu kazi kuwa ni kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobaro wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Maondazo, anaonyesha picha zake za Marioo. Ambaye Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course anajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua, tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameiedit, sio kwamba picha yake.
Jamani, saa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi anaigwa na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anajichubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani, kumbuka something, kumbuka sio pesa wake, anasema anajichubua. Mtu kama Beni Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosho Elizabeth Tata wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama yule wa Mabantu twa na kuna twa na kuna namu. Sasa twa yupo mweusi kama Kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu kwa wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kukutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni, uso ukakubali. Kuna vipingili sehemu zile. Ndio kipengele. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua. Japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali. Sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize. Bro, mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo. Lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama laptop, yani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake. By the way, tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya labda kuhusiana hivi.
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye anamotongopeaga ngopeaga. Ukifuatilia Marioo asha kuposti gari fulani kali kama miezi kadhaa iliyopita, alipewa sijui na logo yake gani, no, gari fulani kali hivi. Ilikuwa sijui BMW something like that, mwisho wa siku hana. Mwisho wa kwa hiyo inawezekana akasema akaposti gari lake, kumbe muongo, kumbe la mimazi ikaa kipengele. Kwa hiyo kama lake kweli ndio inavyotakiwa. Vijana tunapambana, yote lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si chingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata riziki kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna post moja niliona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao pia wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii, na I think tulikuwa kwenye msiba Maunda Zorro hivi karibuni, watu wakasema kuna watu walienda kutafuta kiki na nini.
Yeah.
Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kiki. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachokwambia, tumeenda kumzika Maunda Zorro, msanii ambaye juzi kati yake katoka kumzika rafiki yake. Sijui unaelewa. Lakini lisali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kama anaenda kufariki muda huo. Mwisho wa siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atuende kumesibani kutafuta keki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini star ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sasa kuna kipa kuamini kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.